Okay, naitwa Bishop Joram Mwanguo wa Presbyterian Central Mission of Africa Churches in Taita Taveta County. Natoka Kasigau. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu katika pilika pilika zangu za huduma nimefika katika jamii ya mwenda zake Kalama ambayo tulikuwa tumefahamikiana akifanya Kasigau Ranch. Na kanisani tuna kitengo ambacho tunakiita kusaidia wasiobahatika katika maisha, na hali hii ya mama na watoto ikatusukuma kama church na wale wanaohusika kama Newton tukishirikiana na warden wa Kasigau Ranch. Ndio maana tumefika mahali hapa tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia huyu mama kutoka katika changamoto zile ambazo anazopitia. Najua hatuwezi kutatua zote, lakini kuna zile ambazo ni meja. Kwa mfano nyumba ambayo ilianzishwa na kanisa na wanakijiji. Kwanza ni washukuru wanakijiji wa Kisimeni kwa kuonyesha moyo wao wa upendo kwa kuweka hii structure ambayo imesaidia watoto. Japokuwa haijakamilika, inahitajika kufanyiwa kuboreshwa zaidi, na ndio maana tuko hapa kama kanisa tushirikiane na wahisani tutimize neno la Mungu. Mwaka huu ninaambia watu kanisani jinsi ambavyo Mungu alivyoambia Ibrahimu ya kwamba nitakubariki ili uwe baraka kwa wengine. Sasa naambia watu kanisani hivi, maisha yangu yabariki mtu mwingine. Na hii inathibitishwa katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 kwamba dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kuwalinda na kujilinda na dunia pasipo mawaa. So tunafanya kitu cha maana sana kwamba tumsaidie huyu mjane na hawa yatima wasome, hawa watoto wasome, waje wamsaidie mama yao baadaye na wasaidie Kasigau kwa ujumla. So unapopata mwito huu, na kuomba tafadhali ushirikiane na sisi kwa mali na mali, kwa hali na mali, ili tukaweze kubariki jamii hii. Mtu anapotaka kusaidia kwa njia ya kifedha, namba ile ambayo tunaitumia kwa sasa ni ya Bwana Newton Nyiro Kizaka ambaye ni 0740 40 63 114. Ukitaka kutumana chochote kile, ukitaka wewe mwenyewe kuja kuona hapa kwa huyu mama, unaweza pia kutupigia simu. Unaweza kunipigia mimi 0725 153 177 na tutakulete hapa uje uone. Una kipawa chochote ambacho ungetaka kusaidia familia hii. Kama tunavyojua kwamba ni pakavu Kasigau, hakujanyesha kwa muda wa miaka 3, chakula kupatikana hapa ni shida sana. So labda Mungu amekubariki. Tunabarikiwa tofauti tofauti. Kuna wale ambao mmebarikiwa na biashara na wasema kwamba badala ya kutumana pesa nataka kupeleka gunia la mahindi kwa mfano, ama bela ya unga kwa mfano, ama nataka kupelekea watoto mavazi, ama nataka kupelekea mattress, kama tumevyoangazia kwamba hata mahali pa kulala ni si pazuri. Sasa vitu kama hivyo ukitupigia simu tutaorganize. Hata kama utasema tuje tuchukue mahali ulipo, ni Voi, ni Mombasa, ni kokote kule, we can still organize tuje tuchukue na tuone ya kwamba baraka yako ama kipawa chako kimefikia jamii hii na kitafika na kitakuwa kimesaidia watoto hawa na mama huyu. Kwa sasa tunasaidia watu wengi na mara kwa mara huwa tunafanya Disemba, huwa tunawaita kanisani. Juzi Disemba tarehe 20 na 18 tuliwaita kabla ya Krismasi, tukawapa vile ambavyo watu walichanga kanisani na wale wahisani wa nje na tukawapatia. Huyu mama tumeangazia kwa sababu yeye ni mjane. Pili, ako na watoto ambao ni wadogo. Mtoto wake ile mkubwa ni yule alimaliza form 4 last year, ambaye hata sasa hajachukua certificate na hana namna yote ya kikazi. So tumeangazia kwake kwa sababu ya hawa watoto wadogo. Kuna mtoto mdogo wa miaka 2 na wale ambao tumefanya child development, tunasema mazingira ya mahali mtoto anapokuzwa ni ya muhimu sana, ili akili na mwili wa mtoto ukue vizuri.
Anastahili kukua kukaa katika mazingira mazuri. So tumeangazia mama huyu na jamii hii kwa sababu ya watoto ni wadogo na wanazidi kukua, sasa wakue katika mazingira safi.
Tuliangazia hili swala la kusaidia wamama, ambapo mimi personally kama Tabitha, mimi pia niko kwa groups za wamama, na nikaona pia kuhusisha ama kumsaidia Mama Kalama ni vizuri, kwa sababu ukiangazia ameachwa na mzee na yeye mama ndio kila kitu, na kuna watoto, yeye ndo anajua mtoto amelala mgonjwa, yeye anajua mtoto hajakula, mtoto hajalipiwa school fees, licha ya kwamba ameachwa na mzee, lakini niliona ni vizuri huyu mama ambapo ni mjane apate usaidizi. Ndio maana mara kwa mara nimekuwa nikimjulia hali, mara kwa mara nimekuwa nikimtembelea, na nilikuwa namweleza kwa vyovyote vile asipungukiwe na kunipigia simu. Ndio maana tukashirikiana na washikadau na kupitia kwa kanisa la Neema, tukaona ni vizuri tusaidie huyu mama kwa sababu anahitaji, watoto pia wanahitaji mazingira mazuri. Sisi wakina mama, sisi ndo tunajua shida ya yale tunayapitia katika kwa nyumba. Hata unaweza pata nyoka iko kwa nyumba, lakini mama atafanya juu chini ahakikishe amemtoa yule nyoka ama amemuua yule nyoka ili watoto wake wapate mazingira mazuri. Na pia katika mahali mimi hufanya kazi katika Kasigau Ranch, mimi pia niko na mchakato wa kusaidia young women, na katika our landscape ambayo ni Taita Taveta Wildlife Conservancy Association, pia tuko na mchakato wa kusaidia kuangazia changamoto za kina mama. Wamama wanapitia changamoto gani? Kuna ile wamama pia wanahitaji uongozi katika uongozi wowote, kwa conservancies, kwa village, kwa political, kila mahali wamama pia wako na sauti ya kusikika. Na ndio maana nikaamua, kwa sababu mimi pia niko katika huo mchakato wa kusimamia women, ndio nikaona ni vizuri nikuje kumtembelea Mama Esther Kalama, kwa sababu ni mama nilikuwa namjua, nilikuwa najua mzee wake na tumekuwa tukishirikiana. Ndio nikaamua tu tumtembelee, at least tuone maisha yake pia, kama sisi maisha yetu yakiwa mazuri, na yeye pia aenjoy yale maisha matamu wale wamama wengine wanapitia. Katika huu mchakato tumeuanza, tunatazamia kuona Mama Kalama ama Mama Esther Kalama amekuwa a good example kwa hii mchakato yenye tumeanza, na tuna matumaini ya kwamba huyu mama akisimama, watoto wake wakinawiri, na pia kwa majirani itasomeka picha mzuri, maanake sisi wamama tunaambiwa sisi wamama ndo tuna nguvu. Na pia tunaomba washikadau baada ya tumesaidika, tusiachie tu hapa, tuende mahali kwingine, tuende kusaidia the less fortune.
Majina naitwa Newton Nyiro Kizaka, natoka mahali kunaitwa Kasigau, lakini kuja hapa kwetu Kisimenyi tumepata mama mmoja muhitaji sana. Nilikuwa nimekuja December last year, nikaja nikapata mama mmoja mjane, bibi ya Kalama. Tukagundua huyu mama ako na matatizo aina tofauti tofauti. Mama ako na watoto 8. Kati ya watoto 8 anatembea kama kilomita 5 kupata maji. Ya pili, mama tulipata nyumba yake imekaa katika hali mbaya, inanyesha, mabati yametoboka, ambapo hiyo nyumba imejengwa na wanakijiji, lakini nyumba yake inakaa status mbaya, haina mlango, hata anaweza tolewa na fisi. Alafu tena tukapata hiyo nyumba, mattress. Mama analala chini, mattress hakuna, watoto 8 wanalalia kama mattress kadogo sana. Alafu changamoto zinazomkumba huyu mama ni mkulima. Ukiangalia hii sehemu yetu ya Kasigau ni jangwa sana, kumekauka sana, na huyu mama anategemea ukulima, na ambapo hapa Kasigau ndovu wanakuja usiku na mchana. Kufikia sasa huyu mama haezi pata pato lolote kwa sababu anategemea ukulima. Jambo lingine ni elimu. Tulikuja tukagundua huyu mama watoto wake wengi wanashinda nyumbani kwa sababu ya school fees. Amekuwa na challenges ya school fees kwa sababu mama hana njia yoyote ya kupata mapato. Ndio maana ikanisukuma kupitia marafiki zangu kama Bishop Joram, nikaenda kamwelezea, Nikamwambia kuna mama pale Kisimenyi anapata changamoto ya maisha, na huyo mama ako na watoto 8 na analala njaa. Ni njia gani tunaweza msaidia? Ndo tukapatana na rafiki yangu Joel wa K24, nikamwadi kwa group, ndo akaona hizo changamoto. Tuko na group yetu tunaita Assist Unfortunate, ambapo hiyo group inasaidia watu wasiojiweza. Tulipo hadi hiyo group tunachangisha pesa za kumsaidia huyu mama, na si lazima tupate pesa, tunaweza pata mabati, tunaweza pata mattress, tunaweza pata vitanda ili za kumsaidia huyu mama, kwa sababu analala chini na mvua ikinyesha hata watoto wake ni rahisi kushikwa na pneumonia, kwa sababu nyumba haijakandikwa, iko wazi, na hizo changamoto anazipitia. Ndo tukafungua WhatsApp group ya mtu atakayejiunga, tumetengeza link, na hiyo link tunajaribu kuchangisha pesa za kumsaidia huyu mama ili apate makazi mazuri, na kama itawezekana, kama tutapata pesa mzuri, huyu mama hapa mahali tulipo sasa tunataka apate mradi wa kuingiza mapato, na mradi anaweza fanya wa kuingiza mapato huyu mama ni mradi wa kuku ama mbuzi. Hapo huyu mradi unaweza fanya vizuri, ambapo huo ndio unaweza mstiri ili mama apate mapato baada kila wakati kuja hapa. Alafu vile nimeelezea Kasigau, tumepakana na Tsavo East, Tsavo West. Huu mama hakuna siku atafaidi kilimo Kasigau. Kwa hivyo hizi changamoto za huyu mama ni nyingi sana, ndio maana tumekuja hapa kuangazia hii jambo. Kama tutaweza pata wahisani wa kumsupport huyu mama tutafurahi sana. Na pia tuko na namba yetu ya WhatsApp ya kuchangisha pesa kama hiyo, na hiyo pesa itakuwa under transparent kwa sababu ni kusaidia mjane. Ndio maana tumeshirikisha kanisa la Neema Church. Tuko na bishop hapa, na hiyo namba tunachangisha nayo pesa ni 0740 40 63 14. Kwa hivyo hiyo namba ndio tunachangisha nayo pesa. Kama kuna mtu yeyote anataka kusupport, basi atakuwa amesaidia mjane na Mungu atakuwa amemkopesha Mungu na Mungu atambariki zaidi.